Kituo cha utengamano wa watu wenye ulemavu wa viungo wilayani Monduli mkoani Arusha kinachotengeneza viungo bandia kinakabiliwa na ukosefu wa malighafi za kutengenezea viungo hivyo ambavyo hulazimika kuagiza nje ya nchi kwa gharama kubwa ambayo Watanzania wengi wenye matatizo hayo wanashindwa kuimudu. Jamila Omari anaarifu zaidi.
Mratibu wa kituo hicho kilichopo chini ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Bi Milile Kapilima, anapaza sauti kwa kuiomba serikali kukisaidia kituo hicho upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya kutengeneza viungo bandia ambavyo endapo vitatengenezwa kituoni hapo vitauzwa kwa gharama nafuu.
Changamoto ya malighafi kwa kweli ni changamoto kubwa hapa kituoni, kwa sababu malighafi nyingi za kutengenezea viungo bandia zinapatikana nje ya nchi, na hivyo gharama pia zinakuwa ni kubwa sana kuagizia vifaa. Lakini pia changamoto kubwa, vile vifaa tunavyovitengeneza watu hawawezi kuvimudu.
Salimu Mgala ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii Monduli ambacho kimekuwa na utaratibu wa kutenga siku maalumu ya kuhudumia jamii katika maeneo mbalimbali ikiwemo kufanya usafi hospitalini na kituo cha walemavu na kutoa misaada ya kijamii na kibinadamu. Anaishauri serikali kuona umuhimu wa kuliangalia kundi hili kwa kuliongezea bajeti kwa ajili ya vifaa bandia, huku akiiasa jamii hasa kina mama wa jamii ya wafugaji kuwa na utamaduni wa kujifungulia hospitali ili kupunguza matatizo ya ulemavu wa viungo ambayo yanaweza kuepukika.
Wale ambao wana unafuu kidogo na afya nzuri ni lazima waende kuwaunga mkono ili jamii nyingine nayo pia ione kwamba hili ni jambo muhimu sana kulifanya.
Kwa hiyo tunawahimiza wazazi kwenda hospitali wakati wa kujifungua, lakini pia wasiwafiche watoto wenye ulemavu majumbani, bali wawalete katika vituo kama hivi kwa ajili ya kupewa mafunzo na kupatiwa matibabu.
Tunaendelea kuihamasisha jamii kwamba isifungie watoto hao ndani, kwani wanapowafungia ndani wanafifisha vipaji vyao.
Ningependa kuomba serikali wachukulie hatua wazazi wote wanaotelekeza watoto wenye ulemavu na pia kufikishwa katika vyombo husika.
Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.